Lakini leo baada ya kumaliza kikao cha baraza la halmashauri nilitoa press kwa ajili ya kusikitishwa sana na vitendo vinavyoendelea katika manispaa yetu ya Moshi vya baadhi ya watu wasiokuwa na upendo, wasiokuwa na heshima, wasiokuwa na uzalendo katika nchi yetu, katika manispaa yangu ya manispaa ya Moshi, kwamba wamekuwa wakihujumu miundombinu ya serikali yetu. Tunajua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli chini ya awamu ya 5 amekuwa mstari wa mbele kupambana na shida za watu. Amekuwa mstari wa mbele kutuletea maendeleo mbalimbali ikiwemo barabara, vituo vya afya, taa za barabara na mambo kadha wa kadha ambayo tunapaswa sisi kama viongozi, sisi kama wananchi, sisi kama wananchi wa manispaa ya Moshi kuvichunga, kuhakikisha kwamba tunaviendeleza na kuvitengeneza ili viendelee kuwahudumia wananchi wa manispaa ya Moshi. Leo hii nimesema nizungumze na waandishi wa habari kwamba kuna hilo wimbi lililotokea katika manispaa ya Moshi. Baadhi ya vijana, baadhi ya wananchi wa manispaa ya Moshi wamekuwa wakiendelea kuiba taa za barabara, wamekuwa wakiendelea kuvunja box kama unavyoona hapa. Wanavunja box hizi ambazo chini zina taa, wakishazivunja wanatoa taa ndani, wakishatoa taa ndani wanapanda juu ya taa hii, wanatoa panel hizo, wanafungua taa, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi, kitu ambacho tukiwakamata na kuwabaini tutawachaji kwa kosa la uhujumu uchumi. Nitoe rai, mimi kama mstahiki wa manispaa ya Moshi natangaza kama ifuatavyo: wananchi wote wa manispaa ya Moshi, yule ambaye atagundua yuko kijana, yuko mtu yoyote anaweza kunipa taarifa ya uvunjwaji wa taa hizi, uibaji na uharibifu wote wa mali za halmashauri, anipe taarifa, na mimi kama mstahiki meya nitatoa donge nono ikiwemo fedha na zawadi nyingine mbalimbali za kuweza kuwabaini wale wote kwa namna moja au nyingine wanahitaji, wana nia mbaya ya kuleta ubadhirifu katika halmashauri yetu. Lakini taa hizi zimetumia fedha ya serikali zaidi ya milioni 970. Tuliweka taa karibia taa 600 tuliweka katika manispaa ya Moshi. Lakini baadhi ya watu bila kujua fedha zilizotumika, bila kujua ugumu wa kazi hii, wameendelea kuzitumia, wameendelea kuziharibu. Mimi ninasema nitapambana nao usiku na mchana, na pia nawaelekeza madiwani wote wa manispaa ya Moshi, kata zote 21, madiwani kuchaguliwa, wenyeviti wa mitaa na wananchi wote kwa ujumla waingie kazini kuhakikisha kwamba wanawabaini wale wote wanaofanya uhujumu huu wa uchumi, ili baadaye jeshi la polisi lichukue hatua zake ikiwemo kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili kupunguza changamoto ambazo zimejitokeza. Ni tayari baada ya kugundua kwamba hii hali inazidi kuongezeka siku hadi siku, maana wameanza barabara ya Pasua wakamaliza, wakaenda barabara ya Soweto, sasa hivi barabara ya Bonite, barabara nyingine ya kwenda Rau. Kwa hiyo baada ya kuona hilo, baada ya kutoa tamko kwamba tutawafuatilia na kuagiza kwamba madiwani wote wa kata 21 wawatafute na waonyeshe ushirikiano wa kuwabaini watu wao, washirikiane na wananchi. Mimi kama mstahiki meya nimekaa na management leo, tumezungumza jinsi gani ya kuweza kupambana na kuweka ulinzi wakishirikiana na wenyeviti wa mitaa pamoja na madiwani ili kunusuru jambo hili lisiendelee na kumaliza taa zetu, kwani taa hizi zinatusaidia katika mambo mbalimbali ikiwemo kusaidia katika masuala ya ulinzi na usalama, mwanga kwa wananchi wetu na kadhalika na kadhalika.
Kwa majina yangu mimi naitwa Hassan Yusuf Mzava, ni mkazi wa kata ya Pasua ambayo ni jirani na Bomambuzi. Lakini kwa hili ambalo limetokea ni swala baya sana ambalo linatukera, kwa sababu hizi taa zinatusababisha sisi wananchi tunafanya kazi yetu kwa amani, kwa sababu barabara zinakuwa hazina giza na zinapunguza uhalifu. Lakini kinachotokea ni kwamba baadhi ya watu ambao sio waadilifu wanatoa taa betri pamoja na kutoa hizo solar panel. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi hakitupendezi, kitu ambacho kinatukera sana. Kwa hiyo hata sisi tunakemea vikali, tunaungana pamoja na meya wetu kwa kukemea ile ambapo, kwa sababu ni kitu ambacho hatukipendi, ni kitu ambacho kinatukera sana. Mwanzoni kulikuwa na vitendo vya uhalifu na kwa sababu kulikuwa na giza sana. Unaweza ukapita maeneo haya na ukakutana na wakabaji, lakini baada ya hizi taa kuwekwa kumekuwa na mwanga mkubwa ambao unasababisha sisi tunatembea kwa uhuru. Lakini sasa watu ambao sio waadilifu wanataka kuturudisha nyuma kwa kunyofoa taa hizi, maana ukinyofoa taa hizi kunakuwa na giza.
Kwa kweli ni kitendo kibaya na sio kitendo kizuri. Swala kama hili ni swala ambalo ni baya sana kwa watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Kwa kweli watu wa namna hii inatakiwa endapo watakamatwa, wanatakiwa Wafanyiwe kazi, kwa sababu hizi taa zimewekwa kwa ajili ya Watanzania wote, kwa ajili ya kusaidia Watanzania wote tunapopita barabarani wakati kunapokuwa ni usiku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.